Wako uinue kwato zako hizo uende kwa huyo Chiko wako.
Bibi unanikosea bwana. Tena unanikosea sana tu. Mimi mchumba wangu amenipigia simu. Niende basi, niende nikamsikilize. Sasa unataka mimi nisiende, aende mtu mwingine awe naye tena. Unataka kitokee nini? Alafu bibi yangu, mimi nikienda kule mwenyewe nafurahia na enjoy.
Shika adabu yako wewe. Na enjoy nini? Na enjoy. Alafu nyinyi wasichana wa siku hizi sijui mkoje. Ukishatolewa barua basi unajidanganya, wengine anaenda anaishi kabisa. Eti anajidanganya ameolewa. Hujaolewa hapo. Unafanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nakwambia una ruhusa ya kwenda kwa huyo Chiko. Labda kama yeye anaweza aje hapa, muongee hapa.
Bibi, wewe hapo ulipo mtu mzima hapo. Sisi wenzao bado vijana. Chiko mvulana, mimi msichana, unatukosesha haki zetu za msingi. Niache niende mwenyewe nikajilimbwasi.
Kama una cha kufanya, ingia ndani ukalale.
He! Niingie sasa nikalale mchana au bibi? Ndani. Joto hili. Haya kamzangu mimi hata siendi. Nakaa hapa hapa.
Mnajidanganya sana nyinyi wasichana. Sasa kama hiyo barua ya 50,000 ndio wewe thamani yako ni 50,000. Nakuuliza thamani yako wewe ni 50,000 mpaka unang'ang'ania kwenda huko.
Bibi mimi nitaenda bwana, unanikosea. Mambo mengine ukaa unafikiria wewe ushakuwa mtu mzima. Yule bado mvulana, mimi msichana vile vile, kuna mahitaji ambayo tunahitaji kufanya.
Sasa kama utaamua kwenda kwa hiari yako ya nafsi yako, usirudi hapa. Kaa huko.
Karibu sana binti. Mimi ndio Gwambuto, Gwambuto wa Gwambuto.
Mganga, mimi nimekuja. Yaani kwa mambo yanaendelea hapa mtaani mimi yashanichosha kabisa. Yaani nimechoka. Haiwezekani msichana kama mimi mzuri, mtoto mweupe, sura ya mama, nakosa mwanaume wa maana. Yaani naweza nikaa na mwanaume akaniahidi ahadi asinitimizie. Lakini wenzangu wale kina Sada wanapata wanaume wazuri, wanaume ambao wanawatimizia shida zao. Lakini mimi sielewi nina nuksi gani, na hata kipato changu pia vile vile kidogo kimeshuka. Na nilikuwa natumia kuwapa wanaume hadi pesa ili mradi wanipe upendo wa kweli, lakini wanaume wenyewe pia vile vile hawanitaki. Sasa sijui nifanye nini? Na utanisaidiaje hapo mganga?
Ah, diduidambala. Ah, diduidambala. Ah, diduidambala. Pole sana binti, tena pole sana. Binadamu wabaya sana katika hii dunia, binadamu wabaya sana. Binti, umetupiwa kivuli cha maiti, kivuli ambacho hakina faida kwa mwanadamu. Ina maana riziki zako zote zimefungwa. Pole sana.
Sasa hapo tunafanyaje mganga? Na utanisaidia vipi ili mambo yaende sawa?
Ah, diduidambala. Ah, diduidambala. Mimi ndio Gwambuto, sijawahi kushindwa jambo. Nikiamua kuling'ang'ania jambo langu mpaka nifanikiwe. Kuna dawa nitakuelekeza, utaenda kuifanya katika bandari yako, namaanisha nyumbani. Na kuna hiyo moja inabidi niifanye mimi hapa hapa katika kilinge changu.
Dawa gani tena hiyo mganga?
Hiyo dawa inabidi mimi niipake katika dhakari yangu, kisha nikuingilie wewe, ili hiyo dawa ikafungue vifundo vyote vya kichawi katika mwili wako. Hatufanyi mapenzi, ila ni dawa. Umenielewa?
Mganga, unawika kweli nitafanikiwa au unataka kuleta tu janja zako tu za mjini?
Kitu ambacho nisichokipenda kumtibia mtu ambaye hana imani na dawa zangu. Kwanza amini dawa zangu, kisha zitakuponya. Nisikilize, hii dawa nina asilimia nayo 100% inaweza kukusaidia.
Na itafungua vifundo vyote, nuksi zako zote. Umenielewa?
Sawa, nimekubali. Mimi nipo tayari. Hata sasa hivi tufanye.
Ni mwendo wa kuchovya, mwendo wa kuchovya dawa. Ah, diduidambala.
Unajua Dana, kwenye hii dunia Mungu katuumba watu tuna matabaka mawili mawili. Yaani kuna watu ambao wenye pesa, alafu wapo na sisi ambao hatuna pesa, tunatafuta pesa kwa shida. Leo bwana, nilikuwa na Msomali. Kwenye pita pita zetu tukakutana na mkaka mmoja, ni muuni muuni tu. Yaani kama mvuta bangi mvuta bangi fulani hivi. Unajua kilichotokea? Kampiga mitama Msomali, yani kapigwa mpaka mwenyewe nikashangaa. Msomali alipokimbilia shoga yangu. Hatari. Ila unajua Msomali anachotaka kumfanya yule kijana mpaka namsikitikia, namuonelea hadi huruma. Yule kijana unajua anataka afanyaje? Anataka amfunge kifungo cha maisha, eti kisa tu kampiga mitama. Unajua bwana, nikamwambia Msomali, Msomali, hii dunia tunazunguka, kuna kupanda na kushuka. Huwezi kumfunga mtu eti kisa kwa kupiga tu mitama. Umeona? Unajua kuna watu ambao wanatumia pesa zao wanapotaka katika nchi, eti kisa ana pesa nyingi na mali nyingi ili kunyanyasa watu wengine. Ni sawa akampiga mitama, lakini sio sawa kumfunga kifungo cha maisha. Yule pia na familia yake na anategemewa na watu. Ndio hivyo dada yangu, yani nilimsikitikia kweli yani.
Haki ya Mungu. Mdogo wangu, unajua mpale umeingia kwenye shimo la moto. Hivi kila ukitoka huko ukirudi, haunaga mada za kuongea. Kila ukirudi, ukienda ukirudi Msomali, ukienda ukirudi Msomali. Hata siku moja hujawahi kukaa, dada tufungue biashara. Lini Msomali alikupa hela ya biashara ya kufanya? Eh? Mbona kila siku wewe ni Msomali? Amekupa nini Msomali?
Dana, tusiharibiane siku Dana. Sawa eh? Huwezi kumwambia hivyo bwana wangu afu mimi nikawa nakuangalia. Wewe si ndio na shida wewe. Unavoliliaga kuku, nani anatusaidia kama sio Msomali? Unakujaga lazima na shida, lazima na shida, mwambie Msomali sio wewe. Dana, tuheshimiane, sawa? Dana, umheshimu mpenzi wangu kama ninavyokuheshimu wewe. Sawa eh? Kama unaweza kutatua shida zako ungekuwa unaenda kutatua huko kwa mabwana zako. Alafu unakuja unambeti Msomali kutatulia shida zako, umheshimu.
Ni mheshimu Msomali. Ni mheshimu Msomali ni nani? Msomali ni nani kwangu? Au wewe ni nani kwako Msomali? Msomali anakusaidia nini? Kila siku ukirudi ni Msomali. Hivi kwa nini uelewe wewe? Nikwambia nini unielewe? Una matatizo gani? Eh? Mwanaume mwenyewe mimi namuona yule kama mwanamke, mlamba lipsi. Umesikia mdogo wangu? Sio kwamba namchukia huyo Msomali wako. Ila Msomali wako namuona kama ana mambo ya kike. Yaani ana mambo ya kike kwa sababu anavyovifanya na wewe unavyovifanya, kuja kila siku Msomali, dada ni Msomali, sili sinywi maji, sikai chini. Kila siku wewe ni Msomali. Hebu kuwa makini bwana, hebu kuwa unaelewa basi.
Dana, tusivunjiane heshima, sawa eh? Tusivunjiane heshima kabisa. Sijawahi kumtusi bwana wako. Tafadhali uwe na heshima pia kwa bwana wangu. Unapokujaga na shida zako sisi tunakusaidiaga. Tafadhali Dana, tusiharibiane siku. Kama ukutaka kunisikiliza ungenyanyuka ungeenda ndani.
Bibi yako.
Leo hutatoka humu ndani. Na kama umekasirika, basi mimi ndio nimechafukwa. Tena umenivuruga, umenivuruga, umenivuruga. Hivi wewe ni mtoto gani usiyeonyeka? Mtoto gani usioonywa ukasikia? Sasa kwa taarifa yako nakwambia, kama ni hiyo ndoa na Chiko wako huyo, mimi naweza kuivunja wakati wowote, kwa sababu mimi ndio kila kitu. Nikitaka ndoa itakuwepo, nisipotaka haitakuwepo. Nadhani unakumbuka. Kumbuka nyuma nilikwambia nini?
Lilikuwa ulilotaka. Sasa nakwambia na hili, kama mimi nisipotaka halitakuwa kamwe.
Sasa unachukua meseji utajibu wewe au?
Hapa leo hakuna cha meseji wala maseji, na ikiwezekana hili naweza nikalipasua, maanake ndio linakupa kiburi hili. Alafu unajidai nini, sijui nini, Mungu mimi. Mbona sijakukuta hapa ulivyokasirika nilipokuudhi, si ningekuta unasali hapa unamuomba Mungu. Umekuwa kama jamvi la wageni tu. Sasa ole wako. Uachane na Chiko, sijui mtelekezane, nikusikie una mwanaume mwingine. Ndio utanijua kwamba mimi ni Bisinta, sio huyo unamjua wewe. Na kama huamini, hey, ngubabula basambongo bikuisa kumyako wakumbanyisie, watakuja wakufundisha adabu. Kwani umefundishika wewe? Au unadhani ulivyokuwa unakunywa sumu unafanya nini? Unadhani nini? Ni basambongo abo bikubombe imbombo. Utaelewa tu.
Vipi hali yako mdogo wangu, unaendeleaje?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli. Naona kabisa hali yangu na recover muda sio mrefu. Japokuwa bado maumivu humu unayasikia. Ila sio mbaya. Hata tena finya naumia.
Pole sana mdogo wangu. Takiwa upumzike ili baadaye nije nikuchue dawa. Nitakiwa ugulie maumivu ili uwahi kupona. Sawa mdogo wangu?
Sawa. Ila dada tu nikwambie ukweli. Yaani katika watu wanaojua kipigo makatili, yule jamani katili. Yaani alikuwa ananipiga anafanya kabisa hivi mkono. Kaniumiza ni moto. Yaani kwa kiukweli alivyonipiga dadangu nimepoteza energy kubwa sana mwilini. Yaani unajua angekuwa ni mtu wa kawaida kawaida, ni ngozi ambayo sio Black America Msomali. Saizi ni majeruhi hospitali au tayari watu washakunywa uji msibani, yani tayari nishazikwa. Ila kwa kuwa miili yetu sisi ina immunity mwilini, ina seli nyeupe za damu, ndio maana hadi sasa hivi na survive. Ila dadangu mimi nakuomba ukanichukulie energy ninywe ili nirudishe nguvu zangu, maana yake sasa hivi mtani wadau washani miss yani. Sijaonekana kutwa mzima leo.
Mdogo wangu, inatakiwa uache ukorofi. Kila siku nakukataza kitu kimoja, hutaki kunielewa. Kwa nini?
Wewe na dada kosa unazingua. Mimi nishakwambia ukorofi mimi nimeacha. Alafu mimi sio mkorofi, sema tu jamaa mwenyewe tu hasira zake hizo ndo kaamua tufikie huku kote. Ila sawa, mimi nimekuelewa. Nishakuona wewe hapa unajipigia hizo story usahau energy. Hebu niko kanichukulia energy. Kanichukulia energy.
Basi sawa, mimi naenda kukununulia energy. Nikukute hapa hapa.
Sawa.
Sikia wewe dada. Mimi sasa hivi Msomali kwa sio mwanangu tena. Si unaelewa? Na sio mwanangu kutokana na tabia ambazo ameniletea. Sawa? Yaani hii taarifa wewe ndio una. Ila Msomali kwake sio ngeni. Kwa kile alichokifanya mimi ndio nilichukua sheria mkononi ya kwenda kumpasua na nimemkanda. Nashukuru Mungu tu kwamba pale siku ile sikuwa na mood ya kukimbizana kimbizana nini. Ila nilikuwa nataka nidili naye perpendicular na niliahidi kumfanyia kitu ambacho yeye mwenyewe asingeamini. Sawa? Kwa hiyo ukifika nyumbani naomba jaribu kukaa naye chini umuulize kitu hivi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mambo ya wanawake wanawake, mdogo wangu, mimi nishiga mkataza. Huyo mwanamke mnayemgombea huyo ni mwanamke gani unayemsemea wewe?
Hapa hakuna mtoto mdogo. Wewe ndio hujui hichi kitu kinachoendelea, ila Msomali anajua A to Z. Na ndio maana hata siku hiyo wakati namkanda akusimama, alikimbia. Na nashukuru Mungu mbio zake zilimuokoa siku hiyo nakwambia. Yaani kinyume na hapo nilikuwa nataka nivunje ile miguu yake. Yaani angekuja nyumbani anaburuza miguu. Kitu ambacho mimi nakitaka sasa hivi hapa ni yeye mdogo wako Msomali atoke hapa aende kule kwa yule mwanamke ambaye alienda kumtongoza siku ile. Upo? Akajaribu kumwomba msamaha. Pengine naweza nikajaribu kumsamehe na mimi. Maana mimi sina kinyongo naye Msomali.
Ila kinyongo changu mimi kinakuja kutokana na yule mwanamke ambaye alienda kumapproach siku ile.
Sawa kakaangu, nimeshakuelewa. Lakini mdogo wangu waga yani kama vile hajielewi elewi, hata mimi kila siku namkalisha chini namuonya. Anashindwa kunielewa. Yaani kama vile waga na mwezi mchanga. Kuna mwezi waga anasikiliza, kuna mwezi waga anananili, yani anisikilize hata mimi. Kwa hiyo sasa hivi mpaka ameyafikisha mpaka kwa marafiki zake. Ninachotaka tu mimi kwangu kutoka kwangu kama wewe kakaangu, naomba tu msamehe mdogo wangu. Nitakaa naye chini, nitamkalisha chini, nitamuonya. Kama akinisikia mimi dadake, atanisikia. Nakuomba sana kakaangu, msamehe.
Yaani it's none of my business. Yaani sio biashara zangu. Sawa, mimi sitaki kujua wewe kama unakaa chini na mdogo wako, sio mnazungumza, sio inakuaje. Mimi sitaki kuelewa hicho. Mimi nataka kujua kwamba anataka amani na mimi, si ndio? Arudi basi akamwombe msamaha yule mwanamke. Lakini kinyume na hapo mimi sitaki kujua chochote, sawa?
Hello. Yeah, I'm okay, I'm okay. Ndio, namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Maanake brother alinipeleka hospitali Posta. Kwa sasa hivi naendelea na matibabu kiukweli. Mungu anasaidia. Don't worry, nipo very fine, nipo sawa, yani usiwaze kabisa. Ila sema tu ambayo maamuzi ambayo kachukua brother, anataka mfunge ule mshamba ule, anataka mkamate ampeleke polisi. Sasa brother ndo kaamua. Ila kwa kweli kataa, mimi nishamwambia brother hamna, watoto wadogo kama wale hawezi kushindana na sisi. Kwa hiyo brother achana naye tu. Yule ukisema umfunge ni kama tunajipatisha dhambi za bure. Kwa hiyo cha kwanza I proud kuwa na mwanamke mwelewa kama wewe. Yeah. Inaonekana siku hata nikija kudondoka au utaniokota na kuniweka sehemu salama. Kwa shaisha na kingine naji proud kuwa na mrembo wangu mzuri kama wewe, unanijali, unanithamini muda wote. So I love you. Swala la kuniona sasa hivi nilitamani uje, lakini kwa muda huu brother yupo busy sana, kuna watu wanasaini nao mikataba hapa. Kwa hiyo sidhani kama atapata hata muda wa kumruhusu mtu yoyote, maanake sasa hivi pale getini geti lishablokiwa, haruhusiwi mtu yoyote kuingia. Hapana, siendi nje, maanake brother kaniambia nikatibiwe nje, nimekataa. Ya, nimekataa, nimeona Tanzania tuna matibabu mazuri, madaktari bingwa wapo. Kwa nini niende nje? Kwa nini hiyo kodi tusilipie hospitali zetu za hapa hapa? Ah, nakupenda sana. Okay, I wish you good day, my love. Okay, I talk later. Da. Ndo kupendwa sasa huko. Tamdanganya mpaka akome. Msomali.
Nimekutana 45. Alivyosema ni wewe kwenda kumwomba mpenzi wake msamaha. La sivyo atakuwa anakutana na wewe kila siku anakupiga.
Hivi dada, unataka mimi niongee mara ngapi? Mimi nishakwambia katika habari ambazo sitaki unifikishie na sitaki unipe ni habari za 45. Mbona unielewi lakini? Nishakwambia ya kiume ataisha kiume. Ya 45 mimi niachie, mimi nitamalizana naye. Sasa unaenda huko umeenda kuchukulia ile unaletea habari za 45. Usinitoe kwenye mudi. Yaani unaponipa habari za 45 mimi unasababisha hata maumivu yanajirudi dadangu. Mimi sitaki, nishakwambia niache dadangu. Ah.
Sasa basi, watakavyo kubutua kule, mimi ndio naipata shida, so wewe. Sasa endelea kuchonga huo mdomo wako, watakavyo kuumiza utaenda kukaa kule kule, usiniletee mimi ujinga wako.
Anyway, ushaniletea energy, mimi sina shida na mtu.
Ah, mama Jojo.
Shikamoo Mapunda.
Marhaba, mambo.
Poa.
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri maana hakuna leo kakaangu una furaha. Yaani unajua uso wako umejaa nuru. Yaani sijui hata una furaha aina gani. Hebu nipe siri ya furaha yako.
Ah, kiukweli mimi leo nina furaha iliyopitiliza sana. Kwa sababu wakati mwingine ninapokuona wewe kama nimemwona kaka yako Ndewa.
Kwa hiyo naweza nikafurahi tu kwa sababu niko na bwana Ndewa au dada yake na Ndewa. Kwa hiyo hamna ubaya kwenye hilo. Sijui unanielewa. Lakini niseme kitu kimoja, kaka yako ana akili sana yule. Kaka yako kama angebaki katika mji huu, aibu naona mimi. Sijui nini kingemkuta, kwa sababu naamini kingekuja kitu kizito. Sada amepata mwanaume sahihi, kibongobongo hakuna. Labda nje India unafanisha labda na Shalkani hivi, mzee wa maaba. Ah! Yule kaka anajua, Chiko anajua. Utakuta wakati fulani yuko na Sada. Sada si kama unavyomjua vijicho vyake kama vizipu visivyofungua hivi. Ah! Basi mara anamlisha, akitembea naye atembea naye hivi. Sasa yule kaka amejaliwa voko. Utasikia unajua Sada wewe ni mwanamke sahihi. Jamani, unakuta lana una mimi yani. Yaani anaambiwa Sada, lana una mimi nikwambie wewe. Kandele. Ai! Ngoja nifumbe jicho moja aibu. Yani
Unajua wewe kama punda ni mnafiki sana. Yaani mimi nikajua unakaa hapa unaumia kwa yanayoendelea kuhusu ndugu yako. Yaani wewe ndio mstari wa mbele kufurahia kweli mapenzi ya watu. Unafurahia maumivu yanayopitia ndugu yako. Wewe kakangu sasa kama ndugu yako.
yule kaka yako alikuwa na ubongo wa finglis. Yaani sio mwanadamu. Kwa sababu angekuwa mwanadamu wa kawaida angekuwaga anaelewa. Hivi kamuomba Mungu vizuri yule bwana, na ndio maana ameweza kuoteshwa mapema aondoke. Hapa tulikuwa na historia ya watu wanataka kufanya majaribio ya kujiua. Alifanya Sada, alifanya Kai. Yeye sasa kama angekuwepo sio jaribio tena, angejiua. Sio kwa maaba yale. We maaba mtu akilishwa unaona kabisa analishwa kimaaba. Mtu akiwa anakaribishwa anakaribishwa kimaaba. Uliona wapi wewe? Lakini kakako yupo tu kiajabu ajabu. Oya, anajua yule bwana. Na niseme tu, Mungu abariki. Siku ile ndio mimi niwepo jamani. Kwanza siwazi kula, nawaza yule Chiko, zile keki maaba watalishana kinamna gani? Kaka mbunifu yule na udevu ule. Kaka anayajua jamani nyinyi. Aki anani shahidi Mungu yani.
Alafu mimi nikajua kwa huo umri wako ungeshadadia mapenzi yako yanawili. Unafurahia mapenzi ya wenzako. Wewe penzi lako itanawili lini? Wewe mbona kakangu ni mtu mzima lakini hujielewi?
Lakini mimi sijaona nilichokosea hapo. Mimi ninachokuomba wewe, kwa sababu Sada amezingua, wifi yako anabaki bebi yake.
Ishi hapo hapo. Sina wifi kwenye huu mtaa, sawa? Aya, huyo bibi yake mimi wifi umeanzia wapi? Ameolewa na kakangu. Kaolewa na kuuliza.
Ndio umenizodoa.
Sina wifi kwanza leo tunayo kauli ya mawifi iishi.
Kwanza mimi ninachoshukuru, Ndewa amejitahidi kadri ya uwezo wake, amemute yule mbea wa pili, kwa sababu tulikuwa tuna bato moja hatari sana. Nilimwambia uniwezi, mimi sio mtu mzuri bebi yagi. Sasa mji nimebaki mwenyewe na tamba. Yaani hapa ninachotaka siku moja mtaa niweze kumkodi Doto Magari yuko kushoto, huku pembeni unajua yuko nani? Baba Levo, afu kati niko mimi. Sikiliza mji unavyochangamka. Hakuna mtu atakayekufa ovyo. Kwa nini ufe wakati tunaongeza siku za kuishi? Afu kama imekuuma hivi. Mimi nisamee bure bwana. Mwenyezi Mungu ndo ameniumba hivi, kielele mtoto wa mjini msema ukweli. Mimi sidanganyi. Mimi naelezaga ukweli kwenye maisha. Mwenye haki yake huaga nampa ukweli kwamba hiki umepatia, hiki umekosea. Ndewa alipatia kinamna yake, lakini akufikia maaba haya bwana Chiko. Sasa ninapokosea wapi? Mzee wa Chabo nimepewa nafasi, muda wangu bebi yake uko wapi wewe? Oh, tutaonana.
Mjitu mingine haina taki. Yaani ile kubwa zima ya kusharadia maumivu ya kakangu kweli. Linashindwa kuhimili mapenzi yake, ana kazi tu ya kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Jitu zima alijielewi. Kuharibiana siku tu.
Safi sana. Tena nikupongeze kwa maamuzi uliyoyachukua. Ningepata wateja kama wewe 10 tu, ningenenepa Gwambuto. Sasa inabidi uelekee katika kile chumba, na ukifika katika kile chumba inabidi uwe mtupu. Mimi kuna dawa naimalizia, kisha na mimi nitakuja ili tupake dawa.
Yaani kuhusu hilo mganga, hata usijali. Yaani hapa kwenyewe nishajiandaa tayari. Yaani hata ndani kwenyewe sijavaa chochote. Yaani nikiingia ndani ni mwendo wa kufunua dela tukaendelea na kazi. Si unanielewa? Yaani hii chapa ilale. Sasa ole wako, tunaenda huko kufanya dawa.
Kumbe una tamaa zako za kunitumia kimwili. Yaani nitakufanyia kitu ambacho utakuja kusahau maishani mwako. Nitakukodia watu watakuja kukupididi.
Wewe binti, mimi Gwambuto sina tamaa za kimwili na wewe, ila ninachokifanya hapa ni dawa. Tunachovya dawa na wala sio mapenzi. Sina shida ya wanawake mimi. Sasa inabidi uamini dawa zangu ili na wewe zikuponye na sio kingine. Umenielewa?
Mimi naenda. Ila ole wako.
Safi sana. Amenona. Sijui nimpakie mkongo ili dawa ichelewe au basi niache tamaa.
Oya mwenzenu mimi sijui kutongoza, wakijipitisha nishamwaga hela. Asante.
Kwa hela gani unazo?
Leo sina muda wa kuongelezwa habari za pesa. Nadhani kila mtu hapa mtaani anajua Msomali the Great, Msomali the Kontawa, pesa sio shida zake. Ila I need to talk you through from my heart. My sister-in-law, my true sister-in-law. Unajua kiukweli shemeji, kwa kile kitu kilichotokea, ukaenda kumwambia bwana wako bondia, anapiga yule. Kama ana mikanda 7 basi 8. Ila alikutana mwenyewe tayari nishafunzwa mafunzo madogo madogo. Alileta nikaikataa, nikaikataa, nikasema we huyu panapoelekea nitakuja kumuumiza. Ikabidi mimi tu niepusha ibilisi. Sio kwamba nilikimbia, hapana, niliepusha ibilisi. Ile ingekuwa mili mingine saa hizi hospitali au makaburini tayari mazishi. Kwa shemeji yangu, mimi nachokuomba unisamehe kabisa. Maana yake kwa kile kitu ambacho nilikwambia ni sawa nimekuingilia kinyume na maumbile.
Nini?
Ah, samahani. Unajua kwa kile nilichokwambia, kwa umri wako wewe, kwa mshepu wako, for your appearance and the creativity color in blue and white, kiukweli nimekosea. Kwa shemeji yangu, mimi naomba unisamehe, tuishi kama zamani. Kwanza mimi kiukweli hamna kapo sasa hivi, nawe ikubali kama kapo yako wewe na Mr. Tony aka Baharia Mr.
Kwa Msomali, umekuja kuomba msamaha au umekuja kuongea maneno yako ya kejeli?
Sasa shemeji, mimi ningekuja hapa kuongea maneno ya kejeli nisingesema neno samahani. Ila kwa kuwa mimi ni muungwana ndo maana nimesema samahani. Tusameheane yote yaishe.
Sikiza nikwambie kitu. Kama umekuja kuomba msamaha, tembelea kwenye misimamo ya msamaha. Na hivyo Vingereza vyako vya kipumbavu visioeleweka, sitaki wananiletea mimi.
Ila labda tu nikwambie kitu kimoja, sawa? Sio kwa ubaya. Unajua sio kwa ubaya ukiachana na mtu ambaye akikasirika haogi. Nilikuwa naimba ujinga tu. Kwa hiyo shemeji yangu, katika mindset yako kama unanifikiria basi hata siku moja moja, siku ukiniona kabisa yule kijana anaweza kunitunzia siri, sio mbaya hata siku moja moja ukinitunuka. Unanitunuka, mambo mengine anaenda. Yaani ni katika kubanduana hamu, sawa? Kwa ukiona yule kijana sasa hivi kapoa kweli, namuona akili zake sasa hivi ni msiri. Siku moja moja shemeji, unanitunuku, mambo mengine anaenda.
We Msomali, unajua nimekusikiliza sana ujinga wako wenyewe unaongea, nimeusikia sana. Sasa sikiliza, yaani umefikia mpaka hatua umenikera, wala na msamaha wako siutaki, wala sitaki tena kuongea nawe. Na ukiona napita niache nipite, unikome Msomali. Sipendi mtu wa kunizoea, sipendi.
Basi yaishe, tusifikishane mbali. Ila sasa huko unaenda kukosea. Yaani unapojilinganisha na dada yangu ni sawa unalinganisha chipsi yai unalinganisha na miogo kachumbari. Wewe sio kujilinganisha na dada yangu. Yaani usione Mungu kakupa mshepu mkubwa huku umetuna kama robot, yaani ukajichukulia basi eti wewe ndo wa viral sana. Hapana. Unajua Mungu akikupa hicho kitu zigo kubwa bila akili ni sawa na uvimbe tu, hilo linakutesa bure. Ila kama nimekukosea basi nisamee.
Wa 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 wa.
Yaani mganga kiukweli acha tu nikupe hongera. Yaani kwa hii dawa tunaenda kufanya. Yaani hapa najiona mwepesi moyo wangu burudani. Yaani kama nuksi zishatoka. Sijui jini, sijui ndio wewe. Yaani kiukweli mganga, mimi mwenzangu umenikosha. Yaani bora niendelee hata kuwa na wewe. Kwa sababu wanaume wote nimetembea nao, hakuna hata mtu mmoja alionifikisha kunako. Kiukweli, yani hapa ndo nimefika. Yaani hii chapa ilale ndugu yangu.
Wewe binti wewe, mbona unalopoka lopoka maneno yasiyofaa katika kilinge changu? Ile tuliyokuwa tunafanya hapa ni dawa na sio mapenzi. Kwa nini unataka uning'ang'anie? Unataka unigandegande? Wewe Luba.
Yaani hutaki kuniambia chochote ndugu yangu. Yaani hutaki kuniambia chochote? Mimi sitaki kusikia lolote. Yaani mimi kwako ndo nishazama mazima. Yaani mimi ndo binti King'ang'a. Nataka nikija hapa kilingeni kwako, hata nikukute na wateja zako. Nataka uachane nao uendelee na kazi yangu mimi. Sijui unanielewa? Yaani hapo ndo nimefika na nimefika tena. Sijuagi kuachika hata siku moja. Yaani utamu umenianzishia mwenyewe, ni uache hivi hivi. Kwangu mimi sahau ndugu yangu.